Bwana Yesu asifiwe. Vizuizi vya uponyaji wa kiungu. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 14. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 14. Lakini kwa muda unaweza ukapata nafasi ya kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Anyway, tusome kuanzia mstari wa kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza, lakini nimejenga sana huku kwenye kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 14, lakini ina mahusiano sana na kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Naaman jemedali wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja, kijana mwanamke kutoka nchi ya Israel, naye akamhudumia mkewe Naaman. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angeponya ugonjwa wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niuwe na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na je sasa kwangu mimi naye na aje sasa kwangu mimi naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Frati mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israel? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Baba, katika jina la Yesu, neema yako na iwe pamoja nasi. Zungumza na watu wako, zungumza na kanisa lako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Katika kitabu hiki cha Wafalme wa Pili na hii sura tuliyoisoma, tutaangalia mambo kadhaa ambayo ni vizuizi vya uponyaji wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba Mungu hana uwezo wa kuponya, na si kwamba Mungu hataki kumponya mtu. Mungu anataka sana kutuponya na yuko tayari kutuponya kwa dakika na kwa sekunde, lakini viko vizuizi ambavyo havitokani na Mungu, vinatokana na sisi wenyewe, na vingine vinaweza vikatokana na shetani, lakini vingine vinaweza vikatokana na sisi wenyewe, hata kusababisha kuweza kuzuia ule utendaji wa kiungu wa kiuponyaji ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na magonjwa yanawapata watu wote, yanawapata watu wa rika zote. Watoto wachanga wanapata magonjwa, watoto wa saizi ya kati, watu wazima mpaka watu wazee wanapata magonjwa. Anampata mtu yoyote na anaweza akafa katika umri wowote. Lakini pia magonjwa yanawapata watu wenye wadhifa tofauti tofauti. Yule asiye na wadhifa kabisa anapata magonjwa, na yule mwenye wadhifa naye anafanyaje? Anapata magonjwa. Na haya magonjwa wakati mwingine yako categorized according to the status, according to the economical status. Kuna magonjwa mengine according to the economical status, yani kulingana na hali ya kiuchumi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini magonjwa yanawapata watu wote, mtu awe ofisini, awe nyumbani, awe mfanyabiashara, awe hata hana kazi, anapata tu ugonjwa. Na wapata watu wa hali ya aina tofauti tofauti na kadhalika. Na uwezo wa kuzuia magonjwa yasikupate kwa kiasi kidogo sana huko juu yako, lakini kwa kiasi kikubwa huko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndio anayezuia magonjwa kwenye maisha yetu, na kila aina ya maelekezo ambayo unayapata ili kuweza kujikinga na magonjwa yametoka kwa Bwana, hata kama wameyatoa wanadamu, lakini yametoka kwa Bwana. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kuzuia magonjwa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mahali Biblia inasema si kwa uwezo, si kwa uwezo wala si kwa silaha watu wanashinda vita, lakini kwa mkono wa Bwana. Kwa sio kwa uwezo wala kwa nguvu wala kwa miundombinu watu wanaweza kuzuia magonjwa, lakini kwa sababu mkono wa Bwana upo kwa ajili ya kuyazuia. Bwana Yesu asifiwe. Wote ni mashahidi kipindi kile cha corona. Waliotembelea Kariakoo mnafahamu ule msongamano. Ni msongamano kweli kweli. Huwezi kupita umenyooka hivi mpaka ukafika mwisho. Ni unapita unajipenyeza hivi. Na watu wako spidi, wako mbio mbio mule pamebanana. Na corona ikapita na Bwana akatusaidia. Lakini nchi ambazo zilikuwa na miundombinu, kuna baadhi ya nchi wanasema siku ile corona ilipogundulika, ndani ya masaa 24 walijenga hospitali mpya ya kuwaweka hao wagonjwa wa corona, nchi ambazo zimeendelea. Lakini huku kwetu hatukuwa na masaa 24, hata tungepewa mwezi mzima tusingeweza kutengeneza facilities za kuweza kuzuia ule ugonjwa. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu yetu kutusaidia. Pamoja na kwamba vifo vilitokea, lakini bado Mungu alitusaidia. Tofauti, pamoja na kwamba watu waliteseka, tofauti ya mateso ya waliopata Tanzania na waliopata nchi zingine tofauti kabisa. Na ilikuwa tofauti kabisa kabisa. Kwa nini? Sio kwa uwezo wala sio kwa miundombinu wala sio kwa jitihada, lakini ni kwa mkono wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi nitaenda haraka haraka kutoka kwenye hii mistari tuliyoisoma. Tumeona kwamba Naaman alikuwa ni mwanajeshi wa kikosi cha jeshi la Washami, na Naaman alikuwa na tatizo la ugonjwa wa ukoma. Pamoja na nguvu alizokuwa nazo, na Biblia inatuambia kwamba Naaman Mungu aliipa ushindi Sham kwa sababu Mungu alikuwa na mkono wa Naaman katika kuiletea ile nchi ushindi. Lakini pamoja na hayo, Naaman alikuwa mgonjwa wa ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija ukaangalia kwenye tafiti za kawaida, sidhani kama Naaman ule ugonjwa aliingia nao jeshini. Inawezekana ule ugonjwa aliupata jeshini, kwa sababu unapoingia jeshini unapimwa kila kitu. Unapoenda kufanya interview kujiunga na jeshi, jeshi la polisi, jeshi la ulinzi wa raia, wanajeshi hao, unapimwa kila kitu.
Kuhakikisha kwamba uko sawa. Kwa hiyo na Naamani naye alipimwa wakati wanaingia. Tena zamani walikuwa wanaangalia kuliko sasa hivi. Sasa hivi wanachakachua chakachua sana. Sasa hivi mtu anaweza akaonga hela hivi akapita njia za panya akatokezea juu. Kule wakati walikuwa wanakuangalia, wanakupima na msosi unapewa. Piga. Ukila kidogo anasema wewe hufai kuwa mwanajeshi, ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huku watu wengine siku hizi wanakula machips, chips piga piga. Chips wanapiga na wakati wana kazi ngumu za kufanya. Bwana tusaidie. Haleluya. Kwa hiyo nashawishika kwamba Naaman hakupata ule ugonjwa akiwa sio mwanajeshi. Aliupata ule ugonjwa akiwa tayari ameshakuwa mwanajeshi. Na Mungu pamoja na ule ukoma, Mungu alikuwa anamtumia katika kuipa ushindi nchi yake na hata kuweza kulishinda taifa la Mungu, taifa la Israeli, mpaka wakachukua na mateka kule. Na katika mateka waliochukua walimchukua binti mmoja ambaye alikuwa anamjua mtumishi wa Bwana Elisha kwamba ana uwezo wa kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akiwa kule yule mfanyakazi akiwa kule akamuona, akaona Naamani ana ukoma na anafanya kazi pale kwake, akasema laiti kama huyu angekuwa kule kwetu kule kwa nabii wa Bwana angepona ukoma wake. Na hapo ikawa chanzo cha tatizo kwenye taifa la Israeli ambacho kilimpelekea mfalme kukosa raha, lakini Mungu akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kutokea kwenye mistari tuliyoisoma, vizuizi vya uponyaji. Kizuizi cha kwanza ni hasira. Hasira au kiburi au dharau. Bwana Yesu asifiwe. Hasira au kiburi au dharau vinaweza vikawa kizuizi cha uponyaji wa kiungu ndani ya mtu. Katika Wafalme wa Pili, katika ile sura ya 5 ule mstari wa 11, tunaona Biblia inasema, lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Frati, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Huyu jamaa alionyesha kiburi, alikasirika, akaonyesha kiburi. Mtumishi wa Bwana amemwambia nenda kajichovye kwenye mto Yordan mara 7. Akatazama akasema hapana, kwani kule kwetu mbona kuna mito misafi? Asingeniambia, kwa sababu huyu Naaman alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa, alikuwa ni mtu mwenye nguvu, na yeye mwenyewe alikuwa ameona kwamba kila anachofanya anafanikiwa. Kwa hiyo akapata hasira, akaona amedharaulika, akakiuka, akayakataa yale maelekezo aliyokuwa amepewa na mtumishi wa Bwana, akakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tusaidie. Katika hali ya kawaida, kwenye maisha tu haya ya kawaida, kuna mtu fulani akawa na hali ya mahasira. Hali ya mahasira pia inazuia ule uponyaji wa kiungu. Ukiwa unatafuta uponyaji wa kiungu, hali ya hasira weka pembeni, hali ya kiburi, hali ya jeuri weka pembeni, kwa sababu zile hali zitazuia utendaji wa Mungu katika kukuletea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu anakuwa anakuja kanisani vizuri, anakuja vizuri na ni mgonjwa wa ugonjwa fulani, kwa sababu ya ile tabia ya kutokuambilika, kwa mfano, kwa sababu ya ile tabia ya kuwa na hasira wakati wote, haelewi ukimweleza. Uponyaji wa kiungu unaposhuka kuweza kumsaidia yule mtu hatapata uponyaji kulingana na mazingira alionayo moyoni mwake, kwa sababu Mungu anataka moyo uliofanyaje? Moyo uliopondeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hiki kimekuwa kizuizi kwa watu wengi. Watu wengi, sizungumzii kwa watu wa hapa, watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sizungumzii kwa watu wa hapa, lakini kama na wewe uko hapa na hicho kitu unacho, fanya jitihada ya kukiondoa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Naamani alikuwa amepoteza uponyaji wake kwa sababu ya hasira zake. Alikuwa amepoteza uponyaji wake kwa sababu ya kiburi chake. Akaona kwamba mimi siwezi kuingia kwenye ule mto, ni mchafu ule mto. Akawa amepoteza uponyaji. Lakini Mungu akamsaidia kupitia wale wajakazi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hasira ni moja ya kizuizi cha uponyaji wa kiungu. Tabia tu ya kuwa na hasira. Hasira inakuwa kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira inakuwa nini? Kifungo cha kuzuia wewe kupona. Na ikiendelea hivyo inazalisha usugu wa lile tatizo mpaka lile pepo la hasira likutoke. Unaweza ukapokea sasa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili ni kutokuwa na shauku ya kutosha ya kutaka uponyaji wa kiungu. Kutokuwa na shauku ya kutosha ya kutaka uponyaji wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kutokea kwenye mistari tuliyoisoma, Naamani kweli alikuwa anataka kupona kabisa, alikuwa anataka kupona. Lakini Naamani hakuwa na shauku kabisa, hakuwa na mzigo kabisa wa kupona. Kwa sababu kwanza yeye alikuwa tu ameambiwa kule kuna mtu anaweza kuponya ukoma wako. Moja ya vitu ambavyo vimemsababisha Naamani asiwe na shauku ni kwa sababu alikuwa anaendelea na maisha, anaendelea, yeye bado ni mwanajeshi, anaendelea kupata mshahara. Kwa hiyo anaona maisha yanaendelea. Kwa hiyo ule ukoma pengine alikuja akauona ni kitu kidogo. Kwa hiyo akawa hana shauku sana. Mtu mwenye shauku ya kutosha ya kutaka kupona, amebanwa na tatizo, ukimwambia chochote atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Atafanya. Na wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, waambia sasa dawa ndugu yangu hapa ni kulamba mavi. Anaenda anakunya, anayalamba. Kwa sababu ana shauku ya kufanyaje? Ana shauku ya kupona. Kwa hiyo mtu kama hajatengeneza shauku ya kutosha ya kutaka uponyaji wa kiungu, atapata. Moja ya magonjwa rahisi ya kupona, uwe una shauku uwe huna, ni mapepo. Mapepo, wewe mwenye mapepo uwe na shauku uwe huna, yakikutana tu na nguvu za Mungu hayawezi kukaa, yanatoweka. Kwa hiyo hayo mapepo hata kama una shauku yanaondoka. Lakini kuna baadhi ya magonjwa ambayo hayatokani na mapepo. Kisukari, kansa. Kweli kuna kansa na visukari vya mapepo na ukimwi wa kimapepo, lakini kuna ambayo yanatokea tu kulingana na maisha yalivyo. Yale magonjwa ukiwa unatafuta uponyaji wa kiungu, ukoma kama wa Naamani, ukiwa unatafuta uponyaji wa kiungu unahitaji kuinua shauku yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuinua shauku. Si kwamba Mungu hawezi kuponya. Mungu anaweza kuponya kila aina ya ugonjwa. Wangapi wanasema Mungu hawezi kuponya? Hawezi kuponya. Unaona, hayupo hata mmoja. Maana Mungu anaweza kuponya, lakini wewe shauku yako haujaipandisha kwenye kiwango cha kuondoa ule ugonjwa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. Lakini utakapoamua kupandisha ile shauku, ukasema nitamlingana Bwana mpaka ugonjwa unitoke, ule ugonjwa unatoka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza sasa ukiwa unaendelea kuomba hivyo, unaomba, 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 unaomba. Kwa hiyo Mungu anaweka mzigo ndani ya mtu atakayemleta mbele yako, atakuombea mpaka litatoweka hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa jana nilikuwa nakuombea sana. Nimekuombea sana kwamba vizuizi vyote vinavyokuzuia usipone viondoke kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kinachokuzuia kitoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitoke kwa jina la Yesu.
Naamani alikuwa na hiki kizuizi cha kutokuwa na shauku ya kutosha, hata akaamua kudharau. Unajua ile dharau ilitokana na kutokuwa na shauku. Ile hasira ilitokana na kutokuwa na shauku. Ukiwa na shauku hauwezi kufanya kama aliyokuwa anayafanya Naamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ongeza shauku ya kumtaka Bwana juu ya tatizo ulilonalo, juu ya kifungo ulicho nacho. Kuna ambao wamekaa na matatizo wameshayazoea. Mimi huu ni ugonjwa wangu, huu ni ugonjwa wa familia. Kwa hiyo hata akisikia kwamba kuna mtumishi amekuja kanisani, fire fire, anasema ngoja tu niende, ngoja tu niende nikasikilize, maana mama ni mgonjwa, huu ugonjwa. Ndugu zangu na wengine wote ni wagonjwa, na maana mimi nitakuwa na nini mpaka nipone? Ashajizoelea. Kwa hiyo kile kiwango na ile shauku ya kutaka kupona inapotea. Lakini kuna mtu mmoja hakupoteza ile shauku. Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu aliugua miaka 12, akagharimiwa kila kitu, lakini bado shauku yake alikuwa anatamani siku moja apone. Wewe ugonjwa wako umekaa miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tatizo lako limekaa muda gani? Na kitu kingine kinachojitokeza hapo ni kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kukata tamaa. Kishaombewa na mtumishi wa kwanza hujapona, kaombewa na mtumishi wa pili hujapona, kaombewa na mtumishi wa tatu hujapona, na mtumishi wa nne hujapona, unakata tamaa. Hebu niambie huyu mama, Biblia inasema kwa mikono ya madaktari wengi, lakini wasimfaidie kitu. Umeshaenda mpaka Muhimbili, ushaenda na pengine labda ulivuka ukaenda Kenya, au pengine labda mpaka India, haujapona ule ugonjwa. Kwa hiyo ile shauku inashuka, unasema ugonjwa huu nitaishi nao mpaka Bwana atakapoamua. Nasema kwa jina la Yesu, naifuta hiyo shauku, nafuta, lakini nainua shauku ya Bwana ya kiuponyaji ndani yako katika jina la Yesu. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Ugonjwa wa kutokwa na damu huwa unasababisha kwanza kukonda, mtu anaisha, unaisha hata kama ulikuwa mnene unabaki mifupa, mpaka kila mtu atakaye kutazama atakushangaa, kwa sababu hujawahi kukutana na mtu ambaye amekuwa na hilo tatizo kwa muda mrefu. Lakini alikutana na Yesu akiwa hajakata tamaa. Maana kweli yule mama alisikia mabingwa madaktari, akaenda akagharimiwa mpaka kwa waganga wa kienyeji, akaenda kila aina ya sarakasi alizipiga kule kwa mganga wa kienyeji, pigwa machale, chanjwa chanjwa, lakini hamna hajapona. Hata hivyo hakukata tamaa. Aliposikia sauti ya mwanaume Yesu anapita, akasema basi huyu mtu nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Hakukata tamaa, shauku yake ilikuwa bado iko juu. Watu wengi wamebaki kwenye matatizo yao kwa sababu shauku ya kutaka kupona imeshashuka, iko chini. Lakini nakuinulia shauku katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Shauku ikishaondoka hata ile haja ya kuponywa inapotea. Luka sura ya 9 mstari wa 11. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kufanyaje? Ya kuponywa. Kumbe hata kupona ni mpaka uwe na haja, maana yake mpaka uwe na shauku. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaponya wale waliokuwa na haja ya kufanyaje? Ya kuponywa. Na kuombea katika jina la Yesu, haja ya kuponywa iongezeke kwako. Haijalishi umeombewa mara ngapi, haijalishi imekuwa mara ngapi, ongeza nguvu, Bwana atakutokea katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana atakutokea katika jina la Yesu. Kuzoea ugonjwa kunasababisha mtu asiwe na haja ya kupona.
Kwa hiyo hawa watu walienda kwa Yesu na walikuwa na magonjwa yao. Wengine walienda na magonjwa wakaondoka wamepona. Wengine walienda na magonjwa wakarudi nao nyumbani kwao, kwa sababu ile haja hawakuwa nayo, yani ile shauku hawakuwa nayo. Uwe tofauti na mtu mwingine ambaye ni mgonjwa katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, kizuizi cha kupokea uponyaji wa kiungu. Kutoka kwenye mistari tuliyosoma, kukosa mtumishi wa kukuombea tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukosa mtumishi wa kukuombea. Hiki kutoka kwenye mistari tuliyosoma, hiki ni kizuizi cha uponyaji wa kiungu. Naamani alikuwa kwenye nchi yake na aliugua ule ugonjwa kwa muda mrefu. Aliugua kwa muda mrefu. Lakini alikuwa hajapatikana mtu ambaye angeweza kumponya katika nchi yake. Mpaka walipompata yule binti, mpaka yule binti alipomuona akasema, laiti bwana wangu. Mstari wa ngapi tumesoma pale? Yule mstari wa 3. Biblia inasema akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni kukosa mtu wa kukuombea. Kuna aina ya tatizo inabidi ukutane na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina ya tatizo inabidi mtu fulani Mungu amwandae. Huyo akikosekana utasumbuka na ule ugonjwa kwa muda mrefu. Na napozungumzia magonjwa, nazungumzia magonjwa ya aina zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa ya aina zote. Magonjwa ya aina zote. Kwa hiyo kwa Naamani ule ukoma wake alimhitaji Elisha. Kwa hiyo akikosekana mtu wa kukusaidia, hiyo changamoto inaweza ikakuondoa au unaweza ukaishi nayo maisha yote. Kwa mstari huu Bwana akupe neema na hekima ya aina fulani ya tatizo ulilonalo. Mwambie Bwana, niinulie mtumishi. Niinulie mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niinulie mtumishi. Na unakuta huyo mtumishi amekosekana ila yupo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta huyo mtumishi amekosekana ila yuko mbele yako, ila amekosekana. Ukianza kumwambia Bwana niinulie mtumishi, niinulie, unashangaa siku moja Baba Mwakalinga anasimama hapa na hilo hilo tatizo lako anakomaa nalo, hujamwambia. Anakomaa nalo, anakomaa nalo hapo hapo. Anaomba kwenye hilo eneo mpaka unapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasimama anapiga hapo hapo. Anapiga hapo hapo. Anapiga hapo hapo. Na kwa kuwa nyumbani mwa Bwana sisi wote ni vyombo vya Bwana. Unasema niinulie mtumishi, anakuinulia yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuinulia yeyote. Anaomba, pengine yule mtu hata anafunga, anaomba kwa ajili ya tatizo lako paka linaondoka katika jina la Yesu. Paka linaondoka. Mimi nimeona mara kadhaa kwa watu ambao hawakuwahi kuniambia kwa mfano ni mgonjwa. Hakuwahi kuniambia kama ni mgonjwa. Mimi nikamtazama, nikamwangalia, nikasema huyu ana tatizo huyu. Nikishaona huyu ana tatizo naenda kuomba sasa. Namuombea. Namuombea, namuombea. Sasa nena kujua kwamba huyo tatizo lake ni fulani. Ukiwa unamuombea, Mungu anakupeleka kwenye eneo fulani. Unashangaa umekaa hapo muda mrefu, kumbe ndio hilo hilo eneo anakuwa na tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kumbe ndio kwenye hilo hilo eneo anakuwa na tatizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kumwambia Bwana, niinulie mtu. Kuna ndoa fulani ilikuwa inafungwa wakati fulani. Huu mfano nilikuwa nishawahi kutoa. Ile ndoa ilikuwa inafungwa. Sasa nikasema, nikawaangalia wale maharusi. Mimi sijaoa, nilikuwa sijaoa, kijana kabisa. Nikawaangalia, nikasema hawa, huyu ndio kwa mara ya kwanza naenda kumfahamu huyu. Na huyu ndio kwa mara ya kwanza naenda kumfahamu huyu. Yamkini akaenda kule akakuta mwenzake labda na nini? Ana tatizo, kwa hiyo anamuona amevaa sketi mpaka chini. Kumbe ana bonge la kovu hapa.
Anaweza akalikuta akashtuka. Anasema anapigaga suti imenyooka. Kumbe ndugu yangu nina mzinga wa likofu huku mgongoni. Yaani akiliangalia yule mwenzangu anasema du. Sasa hicho kitu mimi nikakidetect. Nilikuwa sijaoa zamani kabisa, naona miaka kama 3 kabla ya kuoa kwangu, kama 4 nyuma. Kwa hiyo nikaanza kuwaombea wale watu. Nikaomba, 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 nikaomba. Mungu akikuta kovu kwa mwenzake asishtuke. Hivyo hivyo ndio nilikuwa naomba. Katika jina la Yesu Kristo. Unajua unaweza ukakuta hicho kitu ulikuwa hujakitarajia, ikawa changamoto ya maisha yote. Haleluya. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Ule usiku wako honeymoon, mimi nikawaombea. Nikawaombea. Ule usiku wa kwanza ule wako honeymoon. Mimi tumetoka kwenye sherehe, mimi huyo nyumbani kwangu. Nikaanza kuomba, omba, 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 nikapiga kama lisaa pale. Nikamaliza, nikaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijui wale watu walikutana na nini, lakini Mungu alikuwa na kusudi nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unamwambia Bwana, niinulie mtu wa kunisaidia. Nakwambia, alafu atamuinua kwa jinsi usivyofikiri. Naamani hapa alikuwa na mahesabu yake hapa. Naamani alikuwa na mahesabu yake. Huyu mtumishi labda atatoka nje alafu ataniwekea mikono, ataniombea kwa dharau, ataniombea kwa jina la Bwana Mungu wake, alafu nitapona. Mtumishi akakidetect hicho kwenye akili zake, akamwambia sitaki hata kuonana naye. Huko huko mwambieni akachovya kwenye maji mara 7. Alidetect ile dharau ya yule jamaa. Na kama singekuwa na wale watumishi ilikuwa imemponza. Haleluya. Achana mambo ya dharau kwa dharau watumishi wa Bwana. Utapigwa ukoma. Yule aliyemdharau Musa, ona kilichompata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mwambie Bwana, niinulie watu, niinulie mtu wa kunisaidia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unapaswa kuomba hivyo? Unasema mchungaji tunaye, ni kweli mchungaji tunaye. Sasa fikiria mchungaji akiwa watu wote hawa, yani matatizo yote kwa pamoja yakamuingia ghafla yote kwa pamoja. Unafikiria akianza kuomba atatoka humo ndani? Atatoka? Atoki, maana akimaliza ule mzigo ukiwa mzito anamaliza na huyu, anasikia mwingine tena amejisogeza. Ukiwa unaomba wanaenda wanajipanga. Akimaliza huyu tatizo lake likisha, unasikia tena mwingine amefanyaje? Amesogea. Tena unaomba, kisikia tena ile tatizo la huyu limeisha, mwingine tena anasogea. Fikiria sasa hao wote, baba yetu mchungaji, si kwamba hayasogei, Mungu amempa neema na uwezo kwa namna ya kipekee, lakini kwa namna hii inayozungumzia itamchosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana na wewe uko hapa ili Mungu akupe hiyo kazi. Mungu akikuinua wewe kwa ajili ya kumsaidia mwingine, muombee katika jina la Yesu. Haleluya. Muombee, usiseme hii kazi ni ya mchungaji. Mchungaji Augustino ataenda, wengine mchungaji nenda kamwombee yule ana mapepo. Sasa wewe unajiuliza, ni kweli ni kazi niliyopewa kukemea mapepo mpaka yatoke. Sasa na wewe siku zote utakuwa kila siku unampigia simu mchungaji. Una miaka 7 huko kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu ametugawia vipawa tofauti tofauti, ametugawia hizi kazi. Kwa hiyo hayo maombi ya huyo jirani yako akiomba, Bwana niinulie Diana, Diana hakikisha unaomba mpaka yule mtu anafanyaje? Anafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niinulie fulani, unainuliwa hata usiyejulikana. Unamuombea, unamuombea. Umeshawahi kukaa hapo ukamwangalia mtu hata una ukaribu naye ukasikia tu kumuombea? Wangapi imeshawatokea? Maanake muombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Muombee. Kwa hiyo Mungu kwa kumhurumia Naaman, Mungu kwa sababu alikuwa anamfanikisha Naaman kila wakati katika vita, mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na Naaman. Alipokuwa na ukoma, Mungu akamwonea huruma. Ikabidi katika yale mateka walioenda kuteka kule Israel apatikane binti mmoja ambaye atakuwa informer. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu alimuinua huyu binti akuja kwenye nyumba ya Naaman kwa bahati mbaya.
Hakuja kwenye nyumba, hakuja pale kwa bahati mbaya. Alikuja ili kuweza kuachilia uzima kwa huyu Naaman. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kukosekana mtumishi wa kukuombea kunaweza kusababisha ile tatizo usifanyaje? Usipone. Kwa hiyo kuna swali liliulizwa sasa, kwa mtu aliulizaga swali akasema, sasa inakuwaje? Mimi nimetubu hii dhambi lakini mpaka nikatubu kwa mtumishi. Kwa nini? Kwa nini mpaka ukatubu kwa mtumishi? Kuna aina ya dhambi na kufanya wewe kuwa mateka. Nani ulishawahi kuona mateka anajiokoa? Ushawahi kuona mateka anajiokoa? Lakini wewe ukikomaa nalo, ukikomaa na hilo tatizo, utakomaa nalo sana. Utakuwa kila wakati unaanguka nalo, unainuka unaanguka nalo, kwa sababu hauna nguvu ya kutoka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yule mgonjwa ambaye Yesu alimkuta pale kwenye birika, alimkuta pale amekaa, naye ni mgonjwa wa miaka mingi, ameparalyze, amepooza, yuko pale. Yesu akamwambia, je, wataka kuwa mzima? Akasema, sina mtu wa kuniweka birikani maji yanapotibuliwa. Sina mtu wa kuniweka birikani maji yanapotibuliwa. Yesu akamwambia, wataka kuwa mzima? Akatoa sababu ya kwamba alihitaji mtu. Kumbe yule aliyekuja pale ndio alikuwa yule anayemhitaji ili amponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na leo yuko Yesu hapa wa kukuponya magonjwa yako, wa kuponya matatizo yako, wa kuponya shida zako katika jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Usikubali kubakia na huo ugonjwa siku zote. Usikubali kuishi nao. Usikubali kuishi na huo ugonjwa siku zako zote za maisha yako. Kwani ni jambo yule nani? Yule wale watumishi wa Naaman wakamwambia Naaman, kwani mtumishi, kwani bwana wetu, kwani angekwambia jambo kubwa usingefanya? Sasa hili dogo tu, hili dogo tu, wewe fanya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda akajichovya. Sasa kati ya kuishi miaka 20, 30 na huo ugonjwa na kutoa siku 7 tu za kushinda bila kula bila kunywa, ukamtafuta Bwana akakuponya huo ugonjwa, unachagua lipi? Alafu kaishi miaka yote hiyo, yani miaka 20 ya ugonjwa, na kuchagua siku 7 za kushinda na kulala njaa, ukiutafuta uso wa Bwana akuponye. Siku 7. Siku 7. Kulingana na kiwango cha msukumo utakaopata, mwingine atapata siku 3, mwingine siku 2. Kwa sababu siku 2 huyu mtu hajawahi kabisa kufunga hata masaa 24. Kwa Mungu anampa kipimo cha siku 2 ambacho hata kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anampa kipimo cha siku 2 ambacho hatafanyeje? Hata kufa. Sasa siku 2 na kukaa miaka 20 na ule ugonjwa, unachagua nini? Chagua siku 2, mwambie Bwana, mwambie, nenda na shauku, Bwana siutaki ugonjwa, niinulie mtu ani ugonjwa utoeke, au nyosha mkono wako mwenyewe Bwana, niponye katika jina la Yesu. Na Mungu anakuponya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo akasema sina mtu wa kuniweka birikani. Yesu akamwambia sasa jitwike godoro lako ondoka. Akapona pale pale. Alikuwa anatafuta mtu wa aina hiyo. Haleluya. Jambo lingine la nne, vizuizi vya uponyaji wa kiungu. Sasa ile jambo la kukosa mtu, anakuja mtumishi wa Bwana, Bwana amemjaza neema kuwa na semina. Wewe hiyo siku, kwenye hiyo wiki, akili zako zinakutuma, unakuwa na dharura ambayo haina kichwa wala miguu, hautokezei ibadani. Sasa usipotokezea, ule uponyaji unakupita sababu hujasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisikia neema kama hizo, tafuta namna yoyote ya kwamba nitahudhuria, yamkini Bwana kaniponya katika wiki hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine linaloweza kuzuia uponyaji wa kiungu ni kutofuata maelekezo anayokupa Roho Mtakatifu. Kutofuata maelekezo ambayo Roho Mtakatifu anakupa kunaweza kukazuia Uponyaji wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Naamani alikataa maelekezo, alikuwa amekataa maelekezo ya nani? Ya mtumishi wa Bwana Elisha, ambaye huyu Elisha yale maelekezo hakujitungia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nimesema kutofuata maelekezo unayopewa na Roho Mtakatifu. Maana yake sijasema mtumishi wa Bwana, sababu kuna watumishi wengi wengine wabovu, atakupa maelekezo ya aina mbali mbali mbali. Changanya chumvi na mafuta unywe. Ili tatizo lako wewe nenda kanywa mafuta ya mawese utapona. Ili tatizo lako wewe ndio yale mengine sasa. Nenda kachungulie chooni, majini yale yalikufunga, nenda chooni chungulia mara 7 utapona. Hayo ni mambo ya wale wa uongo. Kwa hiyo kutofuata maelekezo ya Roho Mtakatifu pia kunaweza kukazuia. Unajua tunapokuwa tunaomba hapa, uponyaji Mungu anaponya kwa namna tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine ni hapa hapa instant, na wengine kuna maelekezo unapewa ya kufanya ambayo unaweza ukayafanya mara tu baada ya ibada, au unapokuwa umeenda nyumbani, au katikati ya ibada. Haufanyi yale maelekezo. Kwa hiyo tatizo linabaki, kifungo kinabaki. Mara nyingi sana nazungumzia uponyaji na kufunguliwa. Mara nyingi sana hasa kwenye mambo ya kufunguliwa. Mambo ya kufunguliwa kiuchumi, unakuta neno limepita pale likakupiga penyewe. Mambo ya kufunguliwa kiuchumi, kufunguka kiuchumi ni kwa kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunguka kiuchumi ni kwa kufanyaje? Ni kwa kumtolea Bwana. Sasa ukasikia mhubiri anahubiri pale, ukasikia kabisa hapa unatakiwa umtolee Bwana, na ukakacha, automatically ile tatizo litaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu mtu anakuwa amefanyaje? Ameshindwa kufuata yale maelekezo kwa muda ule, kwa muda ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Naamani na yeye alikuwa amekataa kufuata maelekezo. Aliambiwa nenda kajichovye mara 7 kwenye mto Yordan, ukazame na kuibuka, ukazame na kuibuka. Akaona hayafai yale maelekezo, akaamua kuacha. Dharau ni mbaya na kutofuata maelekezo ni kubaya. Kwa nini watu wafuate maelekezo? Maelekezo ni kwa sababu pia nini? Ya kiburi. Lakini ni kwa sababu tu ya kutojali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine ni kupungukiwa na imani. Na jambo la mwisho, dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi. Dhambi ni kizuizi kikubwa kinachozuia uponyaji wa kiungu kwenye maisha ya mtu. Sababu kuna aina ya magonjwa yamekuja kwa sababu ya maisha ya dhambi. Kwa hiyo umefanya dhambi, ile dhambi imekutupia kwenye ugonjwa. Unamfuata mtumishi wa Bwana, naomba niombee kwa kweli na huu ugonjwa. Mwambie ulikujaje ugonjwa? Anakupiga maelezo ya uongo, anazunguka hivi, asemi lile, utakuwa tu unamchosha huyo mtumishi. Na watumishi wote wakawapitia, utakuwa mpaka ukutane na mtu ambaye ana karama ya neno la maarifa, akwambie wewe unanificha, hebu niambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe unanificha, niambie. Mtumishi, yani napitia ugonjwa fulani hapa, yani kumbe ule ugonjwa aliupata akiwa anafanya uzinzi. Kumbe ule ugonjwa aliupata akiwa anaiba. Na magonjwa mengine mtu anayapata kwa kusema uongo. Ili Mungu sasa kunyamazishe umbea upungue, anakupiga ugonjwa linavimba hivi unakuwa uongei. Vipi? Mbona uongei? Sema, anasema mambo ya uongo uongo tu. Anaendelea kubaki na lile tatizo. Bwana asifiwe. Na hilo ni tatizo kubwa ambalo limesababisha watu wengi wasipone. Kweli kabisa. Biblia imesema hivi, afichaye dhambi zake hatafanyaje? Hatafanikiwa. Bali au aziungamaye na kuziacha atafanyaje? Atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiificha dhambi, ukiikumbatia, uwe na uhakika wa kutembea na hilo tatizo maisha yako yote, kama utakubali kutubia ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na uhakika wa kutembea kwenye hicho kipindi siku zote. Na kuna wengine wanapitia maisha magumu, wanapitia tabu, wanapitia shida, Walifanyaga mistake fulani ya dhambi, wakaamua kutubu wenyewe, vimegoma. Tafute mtumishi wa Bwana umuone, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini dhambi? Kwa nini dhambi? Kwa sababu maombi ya mtumishi hayataweza kupenya kama ile dhambi haujamwambia haijui au hawezi kuitubia. Utatubu wewe peke yako, utatubu na kutubu. Utarudi kwa mtumishi, naomba uniombee. Anaomba, unasikia na kuuliza, hebu nieleze ugonjwa wako ulikujaje kujaje? Unazungusha hivi, unazungusha, unazungusha. Kwa kusema hivyo usiogope sasa kuja kusema. Mahubiri ni kwa ajili ya kukuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahubiri ni kwa ajili ya kukuponya. Usiogope ukasema sasa sitaweza kwenda kumwambia mchungaji, atanisema. Hawezi kusikia tatizo lako mahali kokote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dhambi imekuwa kizuizi kikubwa. Na kuna mtumishi mmoja, kuna mtu mmoja alikuwa ni mgonjwa. Kumbe ule ugonjwa wake ulikuwa umesababishwa na dhambi. Akabebwa na watu wanne marafiki zake. Kwa kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 2. Akabebwa na rafiki zake. Alibebwa na watu wanne, wale watu wanne wakambeba wakampeleka kwa mtumishi wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafika pale, moja kizuizi alichokutana nacho ni umati wa watu. Wakaanza kusema, wewe huo ugonjwa, hebu toa, mpisha hapa kwanza, unamsumbua mwalimu bana, unamsumbua. Yesu niponye macho. Wewe bana, hebu kaa kimya bana, unamsumbua mwalimu. Umati unaweza kuwa kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Umati unaweza kuwa kizuizi, watu, marafiki wanaweza kuwa kizuizi. Bana, haya magonjwa usipoteze hela zako, wewe jitulilie tu. Jitulilie, acha kupoteza hela, unaenda mara sio unasafiri. Amna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakambeba wakamfikisha kwa Yesu. Walipofika pale wakuta hapaingiliki, wakapanda juu wakapasua dari, wakamshusha. Alafu Yesu katika kumponya akamwambia, mwanangu jipe moyo, umesamehewa dhambi zako. Mara yule mtu akasimama akawa mzima. Lakini kama na hivyo yule mtu alipata neema. Mungu alitazama wale watu wanne. Kwa kumtazama yeye, inawezekana alikuwa hawezi kuongea, hawezi kutubu dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hata tunapoombeaga watu ile sala ya toba ya mwisho anataka kufa. Tunamwombea amefumba macho haongei. Huyo neema imeshakatika, haipo tena. Kuna watu wanatenda dhambi na dhambi, anasema nitatubu siku ile. Ndugu yangu, utakuja kukutana na kitu kizito siku ile ambayo utasema natubu sasa nikiwa mgonjwa. Mdomo unafumba na mdomo unafumba, macho yanabaki. Na wale watu ambao ulikuwa unawafanyia dhihaka, watumishi wa Bwana, uliokuwa unawafanyia dhihaka, haya sasa, haya. Kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia, wewe bwana, wewe, alikuwa anapanga kufanya maovu. Alikuwa anapanga kubadilisha tabia. Alikuwa hatuna tabia njema. Akaanza kupanga kubadilisha tabia, nikamsikia anaongea. Nikamwambia wewe, alikuwa binti. Nikamwambia wewe, mbona unawaza hayo? Wewe si mtumishi wa Bwana. Si wewe ni mtumishi wa Bwana kabisa, siku hizi hayupo. Si wewe ni mtumishi wa Bwana. Kwa nini unaweza kufanya hivi? Unajua alinijibuje? Tutawaona nyewe waenda mbinguni. Haya, tutawaona nyewe waenda mbinguni. Jeuri, sababu ni mzima, ana nguvu. Anasubiria subiria siku mambo yatakapokuwa magumu ndo nitubu. Utafumbwa mdomo na mimi nitatokea mbele yako na kusemesha, huwezi kujibu. Ndio pale mtu anakuwa analia, hata mdomo haufumbuki, machozi yanatoka. Analia, anajuta, analia fulani fulani. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Hawezi. Usisubiri hizo nyakati mpendwa. Badilika leo, Mungu akuponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilika leo, Mungu akuponye. Usisubiri hayo mazingira. Dhambi ni kizuizi kikubwa sana cha kumzuia mtu kupata uponyaji. Kwa hiyo yule aliyekuwa amepooza, waliokuwa wamembeba kwenye godoro, yule alikuwa na uhakika wa kuishi maisha yake yote kitandani mpaka siku ya kufa.
Kama asingesamehewa dhambi zake, wangetokea pale intercessors, wangeomba na kuomba. Kwa hiyo ili mtu tuwe na uhakika kwamba ametubu dhambi zake, kama alikuwa haongei, tumemkuta hospitali au nyumbani, tunachofanya ni kumwombea rehema. Bwana mrehemu, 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 mrehemu. Mungu akimrehemu anamfumbua mdomo. Akimfumbua mdomo ndio tunamwambia haya, mkiri Yesu sasa. Pale tunakuwa na afadhali na kaafadhali kwamba amemkiri Yesu. Ila mdomo umekataa kufunguka, that is for good. Ukafa, yale ya kusema mlaze mahali pema peponi, hamna, utayasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini habari njema ni kwamba alitasalia jiwe juu ya jiwe. Maana yake hautasalia ugonjwa juu ya ugonjwa mwingine juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kwa sababu Yesu mwenyewe alilipa gharama, alilipa deni, damu yake ilitosha kutusamehe na kuzifuta dhambi zetu. Haleluya. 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 Basi simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tunapomalizia. Rabo sikaribayanda. Hivi vizuizi vyote nilivyovizungumza vinavyozuia uponyaji, wewe unawezekana umeangukia kwenye kizuizi mojawapo. Nitakwenda kuongoza maombi na kukuombea hapo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu.
Neema ya Mungu,
Neema. Mtazame Bwana, neema yake ni kubwa. Neema ya Bwana ni kubwa mno.